Kama mnavyofahamu nyinyi, miaka mingi kulikuwa na shida kubwa ya barabara. Sasa serikali zetu imehakikisha kwamba tumejenga barabara ya lami na sasa imekamilika kwa 100%. Barabara hii tofauti na barabara nyingine. Barabara nyingine tunatumia double surfacing technology, ndio unakuta kuna kama vichangarawe changarawe. Barabara hii imejengwa kwa super pave. Super pave ni teknolojia ambayo inaruhusu barabara iishi kwa muda mrefu, na ukitembea kwenye barabara hii unaona iko smooth, imetulia, tofauti na ile barabara ambayo inajengwa kwa double surfacing technology. Kwa vile serikali imetumia pesa nyingi, takriban milioni 107. Barabara nyingine zenye urefu wa kilomita 50 tunafanya average bilioni 70, bilioni 65, lakini hii tumejengwa kwa takriban bilioni 107, mara mbili karibu, kwa sababu tunataka barabara hii idumu muda mrefu. Tunataka wananchi wa hapa au na maeneo mengine ya Tanzania waitumie barabara hii kufanya biashara, na ndiyo sababu tunakuta tumejenga hii kwa viwango vikubwa ili wananchi wanaofanya biashara zao kutoka Malawi na sisi wa Tanzania tuweze kufanya kazi au tufanye biashara vizuri. Barabara hii ina uwezo mkubwa wa kupitisha malori yenye mzigo mkubwa kwa sababu imejengwa kwa teknolojia ya Super Pave. Sasa barabara imemalizika. Mambo mawili niwaombe. La kwanza, ninataka Watanzania tuchangamkie fursa ya biashara. Tufanye biashara kati yetu na ndugu zetu wa Malawi. Hiyo ni muhimu sana. Na ndugu zetu wa Malawi nao wafanye biashara kati ya Malawi na Tanzania. Hilo la kwanza. La pili, ninawaomba sana tuilinde barabara hii. Tumetumia pesa nyingi sana. Bilioni 107 zimetandikwa hapa. Lazima tuitunze ili iweze kudumu muda mrefu.